Kufunga ni determination, sijue determination, si mnajua Mkiingereza. Determination ni ile amu ya kusema kama hapa nafunga. Unajua wakati uko na kipindi kama hii mchezaji wote uwanjani, surtout washambuliaji, unapasha kuwa anacheza na ile mentality nani ya kusema kama nikapata fasi hii moyo nafunga, nitapata fasi moyo nafunga, unasikia? Na kuna saa ingine kunaona wachezaji wengine anafika mbele ya goli akuwa anajiandaa kama atapata fasi ile. Me kama ulijiandaa mkichwa, leo nitafunga, nitafunga, ni rahisi, unasikia? Na wakati mpira unakuya utakuwa na ile determination ya kupiga na hamu ya kusema kama hapa nimalize, unasikia? Me ila ukiangalia namna tunakosa hii magoli na gisi unatoka kusema, nadhani kama kitu kenye kinanipatia wasiwasi, unasikia, ni ile kukosa kufunga. Me ila ukiangalia kisi timu tunacheza, ukiangalia mpinzani wetu leo anatoka na pointi 3, me ila anapata fasi ngapi ya kufunga? Apate fasi ya kushindia mbili ya kufunga goli, unasikia? Na ile balance coach na wachezaji, wakati mko na timu mnacheza, amufike amcheze vizuri, amufike mbele ya goli na mpinzani anakushambulia kila mara, anapata fasi, unaweza kuwa na wasiwasi kubwa, unaweza kuwa na wasiwasi sababu hapo unaweza kusema timu wana haifanye nani chochote me, ila unatoka kusema tunacheza vizuri, tunashambulia, tunapata mafasi kipindi ya pili. Hapa sasa ni kufanya nini? Ni kufikiria namna gani tunaweza kufikia sasa kwa kuweza kuendelea kutumika kuhusu finishing. Okay?
Lakini Papa ZAHERA, una wachezaji wazuri kwenye eneo, kwenye bench line.
Ndio.
Ulikuwa naye Meddie Kagere, Hassan Kabunda.
Ndio. Sema walichelewa. Wachezaji wenyewe walikuwa pale, wenyewe walikuwa wanacheza. Mkiangalia Masawe anacheza vizuri sana. Masawe anacheza vizuri sana. Kuna kitu kia. Donc iko ni kuona kama tufanye nini, tunaanza kufanya balance. Eske tumtoe aendelee, unasikia? Ile wasiwasi ya kusema kama tumtoe aendelee ndio inaacha kama muda unapita kidogo, me ila sio kusema tulichelewa kwa kuingiza Kabunda, Meddie Kagere wa nini, sio kuchelewa. Meddie Kagere alipata nafasi ya kwenda kufunga pale. Eske iko na rapport ni kusema hii kuchelewa yake nafasi anapata haina nani, haina rapport. Rapport ni kusema kama hata ukacheza dakika 10 unaweza pata fasi na unaenda unafunga. Meddie Kagere aliingia inabakia dakika 20. Unasikia, na dakika 20 ni mingi kwa striker kufanya difference, na alipata fasi ile fasi. Mie striker wangu zamani ile siwezi piga pale, jua beki wote walishakuwa mstari mwana, mie naenda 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 na wabeba na nafunga, unasikia? Me ila aliamua kupata tu mpira, acha nipige, unaelewa? Donc pale haina rapport ya kusema kama muda alicheza na sababu fulani aliingia nani, no, ile haina nani, haina kuchelewa. Mimi naweza ingia dakika 5 na nikafunga.
Mwalimu, mechi tatu alama 9 zote umezidondosha, zina tafsiri gani kwenye ligi kuu ya NBC, ama tuendelee kukupa muda kwenye michezo ambayo imesalia?
Bon, mechi tatu ni pointi ngapi? Ni pointi 9.
9.
Matimu zote zina pointi 9.
Hapana,
Si tunacheza kwa kubeba ubingwa.
sijafahamu malengo ya Namungo.
Yeah, okay. Malengo yetu tunaijua. Okay? Na pointi 9 kwa mechi tatu na kufatana na matimu yenyewe iko mbele yetu. Haiko sema pointi 3, pointi 9, kila timu yote yenyewe ya ligi kuu iko na pointi 9. Unasikia? Kuna matimu yenyewe kuna pointi 1, kuna timu iko na pointi 3, kuna tunaweza tukawina mechi moja tu na tukapita hata timu mbili tatu.